Changamoto ya ukatili ambapo nilikatwa mkono wangu wa kulia na aliyekuwa mume wangu, kwa sababu currently si mume wangu na tumesha divorce. Yes, kwa hiyo nilivyopitia ile changamoto, nilipitia kwenye trauma kubwa sana, especially psychological trauma, lakini the way the world is viewing you. Kwa hiyo yani kama ukishindwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kusimama katika misingi ya imani sana, unaweza ukachukua maamuzi magumu sana.
Yes.
Yes, kwa sababu kila mmoja anakuangalia like, hey, jamani udada. Hata sasa hivi mtu unaweza ukapita tu kipindi kile sina mkono, utasikia jamani dada mzuri lakini hana mkono. Alafu especially sisi Africans, sijui how are we taking people with disability?
Mhm.
Tunawachukulia for granted sana, alafu mtu anaweza akakuchukulia poa sana.
Mm.
So for me kupitia ile changamoto ilikuwa ni challenge kubwa sana, na kurecover psychologically, physically and all that, kuaccept kwamba sasa I have to be the new Vero in the new version, nianze kujiadjust, kuona how I can help myself without any assistance.
Mm.
Yes, ilinichukua muda sana na ilini trigger somewhere, lakini I thank God with a diversity quotient niliweza kuhandle that situation na haijanipelekea nikakosa afya ya akili, namshukuru Mungu.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
It wasn't easy, it was difficult situation, lakini namshukuru Mungu kwamba nimerecover so far, na kwa sasa hivi I'm the voice of the voiceless women and girls ambao wanapitia changamoto hizo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yes, kwa hiyo yeah, tupo Voice of Women Africa kwa ajili ya kuadvocate for issues ambazo ni gender based violence. Kila mmoja anatakiwa awe mstari wa mbele sana katika kukomesha matendo ya kikatili.